Uhali gani mwanafamuzi? Leo tunaendelea na D.I.G.P Melissa ikiwa ni sehemu ya 22. Ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Rashid Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inaitoka kwa njia ya sauti nami Malikia kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Najua wengi tuna shauku ya kujua nini kilitokea ama nini kiliendelea kati ya Rebecca, Manswiti na Alia. Yaani Manswiti alipatikana baada ya kutoroshwa. Hebu twende ili tujue ni kipi kiliendelea. Karibu. Rebecca baada ya kuhisi kwamba gari ya Rupshano ndio imebeba Manswiti, alirudi mbio mbio na kupanda gari huku akimpigia simu Jackson. Je, make sure hakuna gari lolote linakupita. Unapokuja ni kama lina rangi nyeusi Range Rover, hakikisha alikupiti. Oh my God, nini? Limeshanipita ila nalifuatilia. Nitumie location naomba. Okay. Aligeuza gari na kuweka king'ora cha polisi juu huku akiwafuata. Mtumie location Ray. Aliwasha radio call ya polisi na kuanza kutoa taarifa ya lizuilike gari aina ya Range Rover jeusi. Shit! Shit! Ah! Alipiga kwa hasira mstelingi wa gari na kujilaumu kwa kupishana na gari la Manswiti. Sasa Rebecca, tumekuja wote, umeniacha mwenyewe. Ule rudi ndani na kuanza kutizama tizama kama kuna chochote ambacho angeweza kukipata. Na alikutana na kikaratasi chenye taarifa za ndege inaondoka saa ngapi na ni uwanja upi. Alitoa simu na kumpigia Rebecca. Rebecca, nadhani uwahi uwanja wa ndege. Wataondoka na ndege ya private saa 9:30 na bado dakika 20 tu ndege iondoke. Uwanja upi? Aliuliza Rebecca, na alipojibiwa tu aliongeza kasi kwenye gari lake. Nini kinaendelea huko mbele? Aliuliza Alia. Naona kuna beri ya polisi, ngoja nikatizame. Alijibu JJ na kushuka ndani ya gari akienda kutizama kama alivyosema. Alia alimtizama Manswiti aliyekuwa pembeni yake akiwa amemzimisha kwa ajili ya safari, na alibakiza dakika chache kabla ya dawa kuisha nguvu. JJ alirudi na kutoa taarifa. Nadhani wanatutafuta. Alijibu hilo JJ. Hapo hapo Jackie alifika na SP Penina nyuma ya gari kama tatu kutoka gari lao, kwani maaskari walisimamisha magari yote. Inabidi ubaki kwenye gari, mimi nitatoka na huyu, dakika 5 tu nafika airport. Okay. Ali alifungua mlango kwa ajili ya kushuka na pembeni tu alipita Penina na Jackie wakiwa wameshikana mkono na wanawahi kule mbele foleni ilipoanzia. Ali hakuweza kuwaona wala wao kumuona. Alichukua kiti alichomletea Manswiti na kumketisha, kisha akampitisha chocho. Nilisema gari ya Range Rover, sikusema mkamate magari yote mimi. Haya, mnakamata huku mbele vipi? Kama yuko kule nyuma na kaondoka, kuna magari zaidi ya 10 hapo. Nilisema gari ya Range Rover, sikusema mkamate magari yote mimi. Haya, mnakamata huku mbele vipi kama yuko kule nyuma na kaondoka? Kuna magari zaidi ya 10 yako nyuma ya haya. Mmekaa wote sehemu moja na kutiza. Kabla hajamaliza kuongea, Jay aliita SP Penina na kumtuliza, kwani aliona kama wamepanic na anawagombeza pasi na sababu yoyote ile. Inspectors wote walikula saluti na kutoa heshima kwa kutaja jina la SP Penina. Wengine waende nyuma na tunamtaka huyu mtu. Alitoa picha na kuonyesha Manswiti. Askari alitizama. Tumegundua kwamba hajafa na yupo hai, na jambazi alimteka alitaka hela kwa baba yake, hivyo atapita njia hii. Jackie kwa mbali aliona sasa ile Range Rover nyeusi. Alitoa bastola yake na kuanza kuisogelea kwa ukaribu zaidi. Jay aliita Penina, naye alitoa silaha yake. Askari wote nao walitoa silaha zao kuelekea kule na kuelekea Jay pamoja na SP Penina. JJ aliwacheka tu na wote walizunguka lile gari.
Jay alichukua spika. Tokeni ndani ya gari lenu mikono yote ikiwa kichwani. Jay alifungua mlango. Tanguliza mikono nje haraka. Alitanguliza mikono nje. Weka mikono kichwani mwako na ugeuke nyuma. Alifanya hivyo na alidandiwa na pingu. Jackie alisearch gari zima na hakupata mtu yoyote. Wako wapi? Na kuuliza wako wapi? Alienda akamtandika ngumi JJ na kumshikia silaha. Jay aliita Penina kujaribu kwenda kumtoa. Wako wapi? JJ alibaki akimcheka tu na alikula vitako vya bunduki zaidi ya 5. Mtoeni na mumpige pingu, aliamuru Penina, na askari wale walifanya hivyo. Jay aliishia kupigwa pingu, lakini bado hakumwacha salama JJ kwa mateke ya mbavu na tumboni. Kuna nini kwani? Walibaki wakiulizana raia waliokuwa pale kwa kushangaa tukio lile, sababu hawakuelewa hata kidogo. Wako wapi? Aliuliza Penina. Sijui, alijibu JJ, na Penina alimpiga risasi ya bega alafu akamwekea kichwani. Wako wapi? Aliuliza tena JJ ambaye alibaki akigugumia maumivu tu ya risasi ya begani. Wako wapi? Alicheka JJ huku akigulia maumivu, na Penina alifyatua risasi lakini alikuta zimeisha. Ipe bastola yenye risasi. Askari wote walibaki wakimtizama na hakuna aliyempatia. Nimesema nipeni. Penina aliita Willy aliyefika pale na kumtuliza. Unarekodiwa. Tulia, tulia basi. Tunatakiwa kuwahi airport saa 9:30, ndege inaondoka. Haya twende. Willy alimzuia Penina aliyetaka Jay afunguliwe kisha wakaondoka zao. Watu waruhusiwe kupita, huyu ni mkute kituoni. Ali alifika hadi kwenye ndege ambayo alipaswa kuondoka nayo na ngazi iliteremshwa ili apande. Akiwa anahangaika kumuingiza Manswiti, aliomba msaada. Njoo nisaidie kumuingiza ndani. Hakujibiwa kitu. Na alipopandisha macho yake ndipo aliposhtuka baada ya kukutana na Rebecca aliyekuwa akimsubiria ndani ya ndege. We mchawi, aliita Ali na kutoa silaha kibindoni mwake, alafu akamwekea Manswiti ambaye fahamu zilianza kumrejea taratibu. Nitamuua huyu mwanaume wako ukijaribu kunisogelea, unanisikia? Rebecca hakuwa ameongea au kufanya chochote hadi muda huo. Alikuwa akimtizama tu. Ali arudi nyuma na kumshusha Manswiti, naye Rebecca alianza kushuka taratibu. Nimesema usinisogelee, nitamuua huyu. Rebecca hakujali, alizidi kushuka ngazi tu na mwishowe alifika chini, huku Alia na Manswiti wakiwa mbali na yeye kwa watu watano. Muache T nami nitakuachia maisha yako. Una kichaa? Mimi na wewe nani wa kunusuru maisha ya mwenzake? Aliuliza Alia. Manswiti alitabasamu baada ya kusikia sauti ya Rebecca, japo alimuona kwa mbali kwa uhafifu wa macho yake. Unamwachia au mwachie? Aliuliza Rebecca na kutoa bomu kisha akalishika. We kichaa, aliita Alia huku akitizama wapi pa kukimbilia. Okay, tufe wote, alijibu Rebecca na kutoa fuse kwenye bomu. Alia alisukuma kiti alichokalia Manswiti na kumwelekea Rebecca. Kisha yeye akatimua mbio kwa kurudi nyuma. Mshenzi wewe! Rebecca alifuata kiti kile na kutupa kimdoli alichokitoa ndani ya ndege kilichokaa kama bomu. Sitakuua haraka hivyo, hapana. Kifo chako sio chepesi namna hiyo. T T, aliita taratibu na Manswiti alijifungisha macho yake. T, aliita tena na bado palikuwa kimya. Alipeleka kidole puani kupima pumzi, naye Manswiti alibana pumzi zake. Manswiti, Rebecca aliita jina lote na kuanza kumtikisa-tikisa kwa nguvu. Manswiti, Rebecca aliita jina lote na kuanza kumtikisa-tikisa kwa nguvu. We, taratibu bwana, unanitonesha, alijibu Manswiti na kuachia tabasamu hafifu usoni mwake. Uko salama? We kwa nini umechukua muda mrefu hivyo hadi kunifuata? I'm sorry, aliomba radhi Rebecca, na muda huo huo aliingia Jay na SP Penina pamoja na Willy. Hata wao walikuwa wakifanya tu, hakuna alikuwa na imani na Rebecca kwamba Manswiti yuko hai. Miguu yao yote kama ilistaki na walianza kutembea kidogo kidogo Huku Penina na yeye alishindwa hata kusogeza hatua yoyote. Simu ya Penina iliita na alishtuliwa na mlio ule wa simu. Mama, Manswiti yuko hai? Alijibu Mrs. Kikoti. Tunaye hapa, Rebeka amempata. Unasemaje? Mmempata Manswiti? Wamempata mtoto wangu? Aliuliza Mr. Bariki na kusimama kutoka kwenye kochi. Vipi kuhusu Sabato? Muulizie basi Sabato. Mr. Bariki alipora ile simu. Mko wapi? Mko wapi? Tunahitaji kwenda hospitali, hali yake sio nzuri. Hospitali gani? Mr. Bariki pamoja na Mrs. Kikoti waliongozana na madam alionekana resi resi akiwakimbilia ndani ya hospitali huku akiwa wanasoma namba ya chumba cha hospitali. Mr. Bariki alipata chumba anachohitaji na mlangoni iliandikwa jina la mgonjwa, Manswiti Bariki. Alifungua mlango na kuzama vup. Manswiti, aliita hivyo na kukutana na watu wakiwa wamekaa kwenye kochi huku Rebeka akiwa amekaa kwenye kiti pembeni tu ya Manswiti, akiwa amekaa kwenye kiti pembeni tu ya Manswiti na ameshika mkono wake. Manswiti, aliita tena Mrs. Bariki na kwenda kumtikisa tikisa. Baba, ungemwacha kidogo, daktari amesema anahitaji hewa zaidi ya oxygen na kupumzika kwa sana. Anaongea? Aliuliza Mr. Bariki, kwani ni kama alichanganyikiwa kumuona Manswiti. Sabato mjukuu wangu yuko wapi? Kama mmempata Manswiti basi mtafuteni na Sabato. Amekufa, alijibu Rebeka. Nini? Nimesema amekufa, alirudia kauli ile Rebeka na kupandisha macho yake yenye hasira nyingi akimtizama madam. Anamaanisha kama hajafa basi tutampata, usijali. Willy alisimama katikati yao ili kuzuia ugomvi, kwani yeye pekee ndiye anayetambua mziki wa Rebeka. Alimshika Rebeka bega na kumtaka atulie. Ria alirudisha macho yake kwa Manswiti na kuubusu mkono wake. Saa 4 asubuhi ilitimu, bado Manswiti akiwa hajarejewa na fahamu na hakuna mtu alikuwa tayari kukiacha kile chumba. Hata daktari alipotaka wafanye hivyo hawakufanya. Hivyo ilibidi tu daktari awaache, kwani wote walikuwa watu wazito wanaofahamika. Madirisha ya chumba kile yalifunguliwa yote na feni na AC zilikuwa on. Jamani, kuna mtu anaweza kunisaidia? Jamani, kuna mtu anaweza kunisaidia kumwacha Manswiti? Nimeshachoka kusubiri. Jamani, kuna mtu anaweza kunisaidia kumwamsha Manswiti? Nimeshachoka kusubiri mimi, alisema Mr. Bariki. Tusubiri kidogo, daktari alisema ataamka kwenye saa 3 au saa 4 hivi. Amke sasa, nimechoka bwana. Manswiti alianza kufungua macho yake taratibu. T, aliita Rebeka ambaye tangu aambie Manswiti atazinduka kati ya saa 3 au saa 4, macho yake yalikuwa machoni mwa Manswiti. Ameamka? Aliuliza Mr. Bariki na kusogelea kitandani. Mwite dokta. Yeye alibonyeza tu swichi na swichi hiyo ingemfanya dokta aje katika chumba alichopo Manswiti. Manswiti alivuta pumzi ndefu na kupeleka mkono wake ili atoe mpira wa oxygen. Acha, alizungumza Rebeka na kumpiga kibao cha mkono. Usitoe chochote. Dokta alifika akiwa na manesi wawili. Haya haya haya, mnipishe kidogo hapo nje, naomba mnisubirie wote please. Yeye alimshika Mr. Bariki na kutoka naye huku Willy akimshika Rebeka. Dokta, nibaki mimi tu eh? Hapana tafadhali, subiria hapo nje. Lakini Rebeka, twende. Willy alimkatisha na kumshika bega na kuondoka naye. Dokta alitoa mpira wa oksijeni na kumuuliza, unajisikiaje? Niko vizuri. Kichwa kinauma? Aliuliza dokta huku akitoa katochi kadogo kumulika machoni. Hapana. Mwili unauma? Bado maeneo ambapo tu kama nasikia pana maumivu. Sehemu nyingine? Tumboni. Tumbo? Njaa. Njaa dokta. Hichi kikosi kizima kimekaa hapa, hakuna hata kitu cha kula. Sawa sawa, nitawatuma chakula kwa ajili yako. Hapa nadhani labda tukupumzishe kwa masaa 2 zaidi, kisha utaenda nyumbani. Haifai kuondoka sasa hivi? Aliuliza Manswiti. Hapana, naomba masaa 2 ya kutizama zaidi kisha nitakuruhusu uondoke. Okay. Dokta, mke wangu si anaweza kubaki na mimi? Sawa, mtu mmoja tu lakini. Na babangu. Manswiti, mtu mmoja tu. Basi nitie kwanza huyo mzee niongee naye. Nesi utasimamia hilo, hakikisha ni mtu mmoja tu. Sawa. Alikabidhiwa jukumu hilo nesi mmoja na alitoka nje nesi mmoja na dokta.
Dokta aliita Mr. Bariki. Anaongea? Aliuliza Mr. Bariki ambaye alihisi huenda mwanae wamemweka msukule hivyo atakuwa hana ulimi. Mr. Bariki, mwanao anakuhitaji ndani. Na mimi? Alidakia Rebecca. Kwa kweli tumewafanyia ukarimu sana, hatuwezi kuwafanyia tena. Nahitaji mwende nyumbani na mrudi baada ya masaa mawili atakuwa ameruhusiwa. Mimi siendi mahali, alijibu Rebecca tena kwa hasira. Rebecca aliita Willy na kwenda kumpunguza jazba. Nimesema siendi mahali. Alifoka zaidi na alionekana kama anataka kupandisha kichaa hivi. Rebecca, tulia. Mama yake alimfuata na kumkokota akaenda naye kumkalisha kwenye kiti. Mimi siendi popote mama. Ni sawa, tutakaa hapa hadi hayo masaa mawili yapite. Mgonjwa anahitaji kupata breakfast na hapa huwa tuna huduma ya breakfast, hivyo kama mnaona ni ngumu kwenu kwenda kumwandalia basi tutampatia hapa hapa, mtalipia tu. Kiukweli dokta, hakuna anayeondoka hapa. We mpeni tu, hata kama ni cha mchana, si tuko hapa hapa, alijibu Jay. Jay aliita Penina. I say, mi siendi mahali, alijibu Jay akitoa macho kweli kweli. Ni sawa, tutulieni tu jamani, tumsubirie Mr. Bariki atoke nje. Dokta, mi nadhani andaeni tu breakfast, tutalipa, mtupatie na sisi pia. Mi sili chochote, alijibu Rebecca huku akifuta macho yake alikuwa akimwaga machozi. Binti yangu, unajua hali yako hii sio nzuri, upaswi kuitesa nafsi yako. We, leta hiki chakula, atakula huyo hata kwa kumziba pua. Alitoa kauli hiyo Jay. Okay. We, chai inakuja na utakunywa, uchague mwenyewe kwa hiari au kwa lazima. I say bro, nani anamfokea mke wangu? Aliuliza Manswiti aliyetoka chumbani na baba yake. We, unaenda wapi? Aliuliza Rebecca akimuwahi. Sitaki kukaa hospitali mimi. Rudi ndani. Jay, Willy pamoja na Rebecca wote waliongea kauli moja. Lakini mngemwacha tu mtoto wangu, hataki eti. Mzee, hebu tupishe, alisema Jay na kumtaka Willy aje asaidie naye kumrudisha ndani. Lakini si mngemwacha tu. Alibaki akizungumza Mr. Bariki ambaye alikubaliana na mwanae kumtorosha kwani alishamzimisha yule daktari kule ndani. Mkwe, naam, hebu njoo kae hapa chini utulie. Jay alimlaza vyema na baada ya hapo ilifuata pingu mkononi. Yeye una tabia za Rebecca kabisa isiye mwanangu, alisema Manswiti na kupumua. Dokta aliniruhusu kukaa na mtu mmoja, nitieni basi Ray. Nabaki mimi hapa ndani. Unataka hutaki, mimi ndo nabaki. Willy alienda kuketi na Jay alitoka nje. Sasa Willy, ndo nini simpishe shemeji yako? Huyo ambaye ukimwambia maneno mawili analainika, anaweza kupitisha hata kwenye bomba. Afu si tu tunaenda chumba kitupo. Nabaki mimi hapa. Ah, mimi sijapenda bana. Utapenda tu. Willy kabaki ndani? Sawa, tusubiri. Rebecca alirudi na kwenda kuketi. Kifungua kinywa kilikuja kwa ajili ya Manswiti na wao walihitajika kwenda sehemu sahihi kwa ajili ya kunywa chai. Nyie nendeni tu, mkirudi naenda, alizungumza hayo Rebecca. Ri, nenda, mimi niko hapa. Pi mchukue wewe. Penina alimshika mkono Rebecca na kutoka naye nje ya hospitali ambako palipatikana kantini kwa ajili ya kifungua kinywa. Ri, kula basi chochote. Najisikia vibaya, sijui hata najisikiaje, alisema hivyo Rebecca. Kivipi? Kwa unajisikiaje binti yangu? I don't know, alijibu Rebecca na hapo hapo alidondoka na kuzimia. Nesi! Nesi! Rebecca! Aliita mama yake na Mr. Bariki alimbeba akimkimbiza ndani ya hospitali. Nesi! Alizidi kuita Mrs. Kikoti na sauti ile ilipenya hadi katika masikio ya Manswiti. Kuna nini? Aliuliza Manswiti. Hebu ngoja nikatazame. Manswiti alianza kuvuta pingu yake, naye Rebecca alilazwa kwenye machela, kisha dokta akampima mapigo yake ya moyo. Mapigo yake ya moyo yako chini, andaeni mashine. Kuna nini huko? Aliuliza Manswiti akizidi kuvuta pingu yake. Na mlango ulikuwa wazi, hivyo alibahatika kumuona Rebecca akishtuliwa mapigo yake ya moyo. Oh, no, no, Rebecca!
Aliita Manswiti huku akivuta kitanda kuelekea mlangoni. Hebu njoo nifungue hapa, alisema Manswiti, na Jay ni kama alipigwa na bumbuazi, kwani Rebecca alitoka muda huo huo na muda huo huo anarudishwa tena akiwa juu ya machela, huku inasemekana kuwa mapigo yake ya moyo yako chini sana. Manswiti alianza kuvuta mkono wake akitaka kujitoa kwenye pingu, na Willy aliwahi ufunguo wa pingu kutoka kwa Jay kisha akamfungulia. Ongeza, alisema hilo dokta akigusanisha vifaa vyake vya kushtua mapigo ya moyo na kushtua mahala ambapo upo moyo wa Rebecca. Bado mapigo ya moyo ya Rebecca hayakuwa nomo kabisa, yalipanda na kushuka kupitia mashine iliyokuwa ikionyesha hali ya mapigo yake ya moyo. Weka mpaka mwisho, alitoa amri hiyo dokta, na muuguzi alifanya kile alichoagizwa. Alimshtua Rebecca na Rebecca aliamka kwa kufungua macho na kuvuta pumzi ndefu. Dokta alimrudisha chini kwenye kitanda na kuweka vifaa vile pembeni, huku mashine ya mapigo ya moyo yakionekana yako kawaida kabisa. Rebecca, aliita Manswiti na kumsogelea karibu. Ni nini tena jamani? Yuko salama kwa wakati huu. Hiyo hali huwa kawaida kwa yoyote alitoka kufanya operation kama yake, alafu akakutana na msukosuko mkubwa au taarifa za kushtua. Dokta alimvesha mpira wa oxygen na kuhitaji nesi amletee sindano alizoziorodhesha. Yuko salama sasa. Ana usalama gani na umemwekea mpira wa oxygen? Aliuliza Manswiti huku akiwa kama anataka kuutoa ule mpira uliowekwa pale mdomoni, ila aliishia tu kutetemeka. Dokta, hebu tuambie ukweli sasa. Atakuwa sawa, hali hiyo hutokea kama nilivyoeleza na kuambia. Sasa oksijeni ya nini? Aliuliza Mrs. Kikoti. Hiyo ni kwa ajili ya kuruhusu mishipa kupokea hewa safi mwilini. Itakaa hapo kwa muda tu, kisha tutamtolea. Mimi nashauri ni vyema kama wote mtaenda nyumbani kuanza kupumzika, maana mna siku mzima hamjaweza kufunga hata macho yenu. Mpate muda wa kupumzika ili asiwakute yaloweza kumkuta Rebecca. Ili mje mniletee maiti. Ili mje mniletee maiti, mi siendi mahali. Kama binti yangu anakufa mwache afe mikononi mwangu. Mrs. Kikoti alienda kukaa kabisa na Penina naye alimfuata huku akikunja mikono yake. Na nyewe wanaume? Aliuliza dokta. Yeye alijisogeza kwenye pembe ya ukuta na kukaa zake chini. Willy naye alimfuata na kukaa. Alibaki Mr. Bariki, Manswiti pamoja na Madam. Madamu alienda kuketi alipoketi Penina na Mrs. Kikoti. Kesi hakuna anayetaka kutoka nje. Huyu naye anahitaji kupumzika, kitanda chake kitaletwa hapa hapa, kwa hiyo na yeye apumzike. Sindano ililetwa na Rebecca alimtizama Manswiti. Kuna kitu nataka? Aliuliza Manswiti. Rebecca akatikisa ishara ya hapana. Rebecca, najua we ni mwoga wa sindano na ndio maana nimemwambia nesi alete nikuchome mwenyewe. Na kuchoma moja tu, hivyo nipe mkono wako. Rebecca alikataa. Wewe fanya haraka, mpe mkono. Manswiti aliongea na kumtizama. Nimesema mpe mkono. Rebecca aliutoa mkono wake. Rebecca, acha mishipa irelax, usikaze. Haya, dada jambazi, sindano ni kitu cha kuogopa kweli? Achia basi mikono. Alafu usiku nitakupa kitu changu kitamu. Sawa mama. Manswiti alimnongoneza sikioni. Manswiti alimnongoneza sikioni. Bado Rebecca alikataa kwa kuguguma. Sikia, nitakusaidia kumuua Alia, si ni sawa? Manswiti aliita baba yake baada ya kusikia hilo neno. Ni utani tu. Haya, tayari. Dokta alimfuta damu. Si unaona tayari? Si unaona tayari sasa? Ila dada jambazi, are you serious? Unaogopa sindano kweli? Alicheka tu Rebecca na kutikisa kichwa. Hebu tujuane, wadada wangapi mnajihisi ni majasiri sana lakini mnaogopa sindano kama mimi ama kama Rebecca? Dondosha komenti yako hapo. Mi siogopi sindano, mi naogopa vidonge. Ila sindano kidogo japo sio sana. Naogopa lakini sio sana. Lakini vidonge we. Ali alitupa simu yake na baba yake Bashiru alimtizama. Imekuwaje umekuja kwangu leo? Sio kwako, hapa ni kwa mama yangu na uhuru wa kuja muda wote ninapotaka. Ah, okay. Kwani John wako ameenda wapi? Oh, no, Manswiti. Baada ya kufa umeona umuhimu wa kuishi kwangu eh? Au ni baada ya mipango yako kuto kwenda sawa? Hayakuhusu. Okay. Ila sihitaji kusikia unaomba msaada wakati muda umeisha. Bashiru aliinua kahawa yake na kunywa.
Alikohoa kidogo Alia na kumsogelea. Nadhani nahitaji msaada wako. Unajua mimi sio type ya mtu wa kutoa kitu bure. Nitapata nini kukusaidia? Alia alimtizama na alijua anachomaanisha. Hivyo alianza kuvua nguo zake. Hapo sasa tutaongea vizuri kabisa na kuelewana. Mr. Bashiru alijibu hivyo. Je, nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua ni kipi kitaendelea. Ulikuwa nami Malikia kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Usisahau kusubscribe katika YouTube na kurasa zetu zote tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club.